Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Leo kama tulivyotangaza kuwa tutakuwa na press conference ambayo imeandaliwa na Bush Icon, lakini kupitia Bush Icon Academy. Tukizungumzia Bush Icon Academy, hii ni academy ambayo tumeianzisha kwa muda wa zaidi miaka 3 nyuma, lakini dhumuni kubwa la hii academy ilikuwa kujaribu kusaidia jamii na amini kusaidia vijana, watoto pamoja na watu wazima kwenye masuala ya teknolojia. Tunazungumza kompyuta pamoja na graphics, umeona. So lakini kwa kwenda mbele zaidi tukaona iko haja kuwaongeza watoto. Sababu kwa nini tunaongeza watoto? Kwa sababu watoto tunaamini ndiyo taifa la kesho, sijui unanifahamu. Kwa hiyo tukaona ipo haja ya kufocus sana kwenye watoto. So kwa mwaka jana mwezi wa 4 tukaandaa programu ambayo inalinda maslahi ya watoto ambayo inaitwa Bush Icon Nitawalinda. Hii Nitawalinda, dhumuni lake kubwa ni kuangalia, kumanage na kuongoza watoto. Tukizungumza watoto sisi ambao tumewachagua ni miaka 15 kushuka chini. So tunajaribu kukaa nao, kuwapa education mbalimbali kuhusiana na jamii, lakini kuangalia namna gani tunaweza tukawapa ujuzi ambao una faida kwao kutokana na hii akademi yetu, kama tulivyosema vile ambavyo tunaweza kuwasaidia kwenye masuala ya kompyuta pamoja na graphics pamoja na video editing. So kwa mwaka huu, mwaka 2025, tumekuwa na program na hawa vijana chini ya miaka 15, nazungumzia hawa watoto. Kwa hiyo tukaona tunaweza kufanya nao nini? Tukaona pointi ya msingi tunaweza kufanya nao michezo ya pamoja, lakini kwenye hiyo michezo tunajaribu kuangalia vitu gani ambavyo tutawapatia hawa watoto, sijui unanifahamu. Sababu sasa hivi ukizungumzia kwenye akademi yetu tuna kama vijana wanaofika 15, sijui unanifahamu. Kwa hiyo tunaendelea kusajili vijana na kuangalia namna gani ambavyo tutawapa sapoti kwenye engo ya kompyuta pamoja na masuala mengine ya kujitambua, sijui unanifahamu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tukaona tuje na program ambayo tunaiita Bush Icon Jogoo Cup. Hili ni ligi la mpira wa miguu kwa vijana chini ya miaka 15. Kwa hawa vijana tunachoenda kuangazia au tunachoenda kufanya nao, kwanza kuwapa elimu kuhusiana na jamii, umeona, lakini kuangalia au kusaidia kuconnect Bush Icon Academy pamoja na wazazi kwa ajili ya kumeneji mienendo ya watoto. Kwa nini tumeamua kumtumia jogoo? Sijui unanifahamu. Tumeamua kumtumia jogoo. Ya jogoo kwetu as an icon, sijui unanifahamu. Ya jogoo ni kama icon, sijui unanifahamu. Kwa hiyo tunamchukua jogoo sababu jogoo ana sauti, umeona, lakini jogoo tunaamini jogoo ni mlezi wa familia. Tunazungumza katika hii jamii ya ndege, naamini kuku. So kwa kupitia hii mantiki kwetu jogoo ni alama, na tuna plani tuwe na kombe, amini tuzo, ambayo hiyo tuzo itakuwa pia na image ya jogoo ambayo tunazungumzia Bush Icon Jogoo Cup. So nafikiri kwenye upande wa maandalizi tumefikia pazuri sana, na timu zote zimeonyesha kushiriki, na mpaka sasa napozungumza tuna timu zaidi ya 8. Umeona, tuna timu zaidi ya 8 ambazo nitaziorodhesha hapa, na watoto wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri, lakini pia kuna wadau ambao wametushika mkono, wametusapoti, umeona, na wengine pia tunaendelea kuwaomba waendelee kutusapoti kwenye hii programu yetu, sababu kama hivyo tunahitaji jezi, tunahitaji mipira, tunahitaji viatu kwa ajili ya kama sehemu ya zawadi, lakini pia tunahitaji maji, tunahitaji glucose, umeona, yani vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye hii michezo. So na ligi yetu tumeiplani to play kwa muda wa Wiki mbili, umeona, tutakuwa na wiki 2 msimu wa kwanza, lakini after msimu wa kwanza tutaenda msimu wa pili na watatu na wanne kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. So nafikiri kwa kuzungumza haya machache kwenye upande wa Bush Icon Jogoo Cup, nafikiri itakuwa imekaa vizuri. So endapo kama kutakuwa na maswali huko mbele, basi tutakaribisha na tutayapokea, na uzuri tupo na vijana baadhi ambao wanawakilisha baadhi ya timu pia nao tutapata nafasi ya kuwahoji na kuzungumza nao kuona namna gani wamejipanga kuelekea kwenye hii Bush Icon Jogoo Cup. So tukija kwenye tarehe, of course tarehe ambayo tunaenda kuzindua hili jambo letu tutazindua tarehe 20 Septemba ambayo ni Jumamosi. Umeona, kuanzia saa 8 mchana tutakuwa kwenye viwanja vya Majengo, lakini ingawa kuna kamati ya hii ligi na hii ya mpira ina suggest kutokana na kama timu zitazidi kuwa nyingi zaidi, basi tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukachezea zaidi ya viwanja kimoja, sijui unanifahamu. Kwa hiyo kwa kiwanja basic tutakuwa na Majengo shule ya msingi, tutakuwa tunafanya pale programu zetu na ratiba zingine zitakuwa zinarushwa kwenye mitandao yetu ya kijamii, umeona. Lakini of course tukija kwenye upande wa maandalizi, si tuko vizuri asilimia zote, umeona. Kwa hiyo tumeshajipanga na tutaendelea kujipanga zaidi kadri ligi linavyozidi kwenda.
Abubakar Abbas Chitanda, natokea kwenye timu ya Toto Stars na tumefanya mazoezi ya kutosha na mimi ni mchezaji na kapteni wangu ampata matatizo kidogo, hatakuja hapa leo. Kwa hiyo ameniambia mimi nije hapa kumwakilisha yeye. Tumejiandaa vizuri na mazoezi ya kutosha. Tunaamini tutapata kombe na zawadi watazoleta.
Majina naitwa Abubakar Saidi, natokea katika klabu ya Tiger Star, ni captain msaidizi katika timu ya Tiger Star. Kwa upande wa timu yetu tumejiandaa vizuri, japokuwa kuna changamoto kwa captain nani, kwa mchezaji wetu namba 9 ametoka katika klabu yetu, kwa hiyo tutabadilisha na atakuja namba 9 mwingine. Kama kwenye timu pale pale tutaangalia kwenye upande wa sabu tutamweka namba 9 wengine. Sisi tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kuchukua kombe katika ligi na wachezaji wetu wapo vizuri na tumefanya mazoezi ya kutosha.